Lakini tukiangalia huo mchezo ambao umezungumza kwamba upande wa Arajiga ameibeba Simba, lakini kuna viongozi baadhi ya Simba Sport Club wamelalamika hasa maamuzi ya Arajiga kwa jinsi alivyochezesha na kuruhusu kukubali lile goli ambao wanazungumzia kwamba ni la offside na kusema kwamba anashukuru sana TFF.
Ndio.
Hii ilikuwa na maana gani?
Unajua Mangungu sio kiongozi. Nilikwambia fanyeni interview moja. Hapa kuna Mangungu na Tageni kuna Magoli. Alafu mchukue engineer mumweke pale. Watu wote, kamera zote hizi zitaenda kwa engineer. Na maiki zote zitaenda kwa engineer. Nisikilize maneno yangu, nisikilize maneno yangu. Kama unataka hiki ndio chuma cha kusini.
Ndio, najua mimi nafuata.
Rais wa Makonde ndo naongea. Hiki ndio chuma cha kusini Chikolimoto. Ndio naongea.
Ndio.
Ukitaka upate maneno ya mpira, mpelekee engineer Mike, alafu mpelekee Mangungu, umpelekee Tageni, umpelekee Magoli.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Huku kwa Magoli utapata mipasho, huku kwa Mangungu utapata kichani pati, huku kwa Tageni utapata kichani mada. Sijui unaelewa vizuri?
Ndio.
Yaani mambo ya harusi yale ndio wapelekee Mike. Mambo ya football, uende ukawaoji wamefungwa au wameshinda. Kinachoambulia pale ni mipasho. Mangungu ni matusi. Anayajua yeye, na wakati yeye kiongozi. Pumbavu wewe, anatukana. Umeelewa vizuri eh? Yale mambo yaachie mashabiki na wanachama, wewe kiongozi. Injinia maneno yake ya mpira akiongea injinia, unatamani umsikilize. Yaani kila wakati unatamani umsikilize engineer, vision aliyokuwa nayo, mtazamo, anavyozungumzia football, yaani mambo, mikakati na mipango ya football inavyotakiwa. Mangungu niambie ndio gani kaenda akazungumzia mpira zaidi ya kuzungumzia kubishana na wanachama tu.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Kwa maana hiyo Mangungu niliona interview moja aliitwa kwenye redio, kipindi cha redio, akasema kuna mtu mmoja alikuona wewe ukifungwa Yanga, ukifungwa Simba unachekea chooni. Yeye akaanza kujibu, baada ya kujibu kama mwandamizi au kujibu kama kiongozi. Umeelewa vizuri? Yeye anajibu huyo na mimi na yeye mtoto wa kiume na mimi mtoto wa kiume na yeye yuko mpaka ananiona chooni nacheka, ilikuwa tunafanya nini? Umeelewa vizuri? Maana yake anatukana. Sijui umeelewa vizuri?
Ndio.
Maana yake sasa viongozi, naomba kutoka pointi yako. Mangungu jana nimemsikia baada ya kuisha mechi. Anasema tulikubaliana na TFF kwamba mechi zetu za Yanga na Simba hawachezeshe wana nani? Wa nani marefari wa kigeni.
Kigeni ndio.
Sijui unaelewa vizuri.
Sahihi kabisa.
Sasa hii wametoka wapi na makubaliano yametoka wapi? Umeelewa? Kwa ajili gani asikatae kabla ya mchezo?
Ndio.
Kwa sababu gani asikatae kwenye mechi anapotaja marefari wanavyoambiwa kwamba atakuwepo nani? Kwa ajili gani asikatae toka jana hiyo asubuhi au juzi? Sijui unaelewa vizuri. Kwa sababu gani asiwaambie kwamba bwana, makubaliano yetu haje refari wa kutoka nje, leo hivi mnakuja mnamleta Gija, inakuwaje?
Ndio.
Sijui unaelewa vizuri.
Na kuna mwingine tulimsikia kabisa anasema kwamba anaogopa kuzungumza, anaogopa kuzungumza kwa sababu
Huyo Azimu huyo mwizi tu wamejetu wamemrudisha pale.
eh?
Azimu huyo kashazeeka sasa hivi bado unaye pale pale. Huyo Azimu ndio alio kawauza Simba huyo. Huyo Azimu aliwauza Simba huyo. Aliwauza, alichukua bei toa Kiswahili ile pale anataka kufuzu Simba. Si ndio huyo Azimu? Aliwauza huyo.
Du.
Huyo ikawauza mechi kibao toka enzi hiyo ambayo ilikuwa iliwakia. Leo huyu Azimu huyu ndio mbaba tapeli wamempa timu. Hapo baadaye wanalalamika. Wamechukua mwizi wameweka pale. Huyu si ndio alikuwa anatengeneza mijezi. Si ndio mjomba yake Mo, mama yake si shangazi yake. Umeelewa vizuri? Sikarudi pale.
Ndio.
Sasa kuna usalama pale.
Ndio.
Asema kwamba mimi nikizungumza mimi na kwamba nitafungiwa sijui kitu gani. Azungumze nini? Azungumze nini? Na watu wao ndio wabeshaji. Hao sio viongozi, hawana vision. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Ndio maana unamuona Mangungu kaongelea kuhusu marefari. Kaongelea kuhusu marefari. Umeelewa? Kwa sababu gani wewe usiwaambie wanachama wako na wapenzi wako na wewe kama kiongozi wa klabu? Umeelewa vizuri? Kama kweli kitu kipo katika maandishi, makubaliano yenu aje refari wa kigeni ndio achezeshe. Una haki ya kufanyaje?
Ya kuzungumza.
Ya kugoma. Wewe kwa ajili gani ambao mmemtafuta huyu na siku zote mpaka leo kipi? Makubaliano yetu ndo haya, mikataba ndo hii, au kanuni ndo hizi za mechi ya Simba na Yanga, kanuni zetu ndo hizi ambazo za kucheza nini marefa wa nje.
Nje.
Leo mnamtangaza huyu, inakuwaje? Anakuja kusema siku ya nini ya mechi baada ya kufanya kufungwa. Hivi angeshinda angesema yule sio kiongozi, wao wamechukua wahuni.
Asingesema. Asingesema.
Unajua kuongelea kwenye vyama tofauti na kwenda kuongelea mpira.
Ndio.
Yule ilikuwa yeye kazi yake aende kwenye siasa, sio kwenye mpira. Mangungu Umeelewa vizuri? Na Tageni vile vile kazi yake yeye angeendelea biashara yake ya mafuta. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Na Azim huyu angeendelea biashara yake ya janja janja kutoa jezi jezi. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Ehe. Na huyu Magoli angeendelea kitendo kile kile cha udalali cha kusajili wachezaji wabovu afu anakuwa anazidisha sifuri. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Wamegawana vitengo, lakini kwenye mpira kwa wao rais azungumze mpira. Hapa bado viongozi wa Simba ni viongozi ambayo kama ingekuwa kwa Yanga ibidi wapigwe bakora na kichurachura mpaka jeshini.